Mtazamaji wa Mnyasa Media, niko na huyu kijana shabiki wa Simba Sports Club. Nimemfuata hapa maeneo ya Kagera kupiga naye story kuhusiana na mchezo ambao umefanyika jana. Kumekuwa na story nyingi sana mtaani, maneno yamekuwa mengi. Sasa mashabiki wa Simba bwana, inaonekana mtaa huu jana walifunga wakifanya sherehe usiku mzima baada ya Young Africans kupoteza katika uwanja wa Chamazi kule Azam Complex. Bro, mambo vipi?
Bwana poa kaka.
Mambo yanakwendaje?
Tunamshukuru Mungu sana.
Tumesikia jana umefunga mtaa hapa.
Bwana tumefunga mtaa sio mchezo.
Kwa nini?
Yaani tumefunga mtaa kwa sababu ile timu yani ni timu ambayo watu wanaifanyia vitu vikubwa, lakini timu ambayo haifanyi kazi kubwa. Sio, unanielewa? Yaani ina promotiwa na inaonekana ni timu kubwa, ni bora, lakini hakuna vitu ambavyo vinavyofanya. Ni vitu ambavyo
Ina maana watu wanaisifia tu basi tu.
yani watu wanaisifia lakini hakuna kazi kubwa ambayo wanaifanya. Yaani ni upuuzi tu.
Wewe Chama yuko kule. Chama alikuwa Simba kwenye timu yako, ameenda kule.
Unajua kitu kimoja, inasajili watu ambao hawana akili. Unanielewa? Kama inasajili watu ambao wana akili, hata yule Chama alikuwa na akili na ndio maana wakamchukua wakampeleka kule kwenye kikosi ambacho hawana akili. Unanielewa?
Bwana, ina maana Chama hana akili.
Chama hana akili na ndio maana ametoka Simba amekuja Yanga.
Bwana, kwa nini unasema Chama hana akili kwenda Yanga?
Ni kweli kwa sababu Chama ametoka katika timu ambayo inaeleweka na timu ambayo inajitambua na timu ambayo inafanya vizuri, lakini imeenda katika timu ambayo haieleweki. Unanielewa? Imeenda katika timu ya utopolo. Angalia mpira wa jana. Mpira wa jana walikuwa wanatakiwa washinde, matokeo mazuri, lakini angalia walichokifanya. Wamefanya utopolo tena mkubwa, alafu watu wanaosifia. Mimi naona hiyo sio timu. Yaani kiukweli, yani hii ni furaha ambayo niko nayo. Nashindwa hata kuzungumza kwa sababu jana hapa tulifunga mtaa. Tulifunga mtaa kwa kiasi kikubwa. Wote wanasema tulifunga mtaa kushirikiana kufurahia kwa jambo la jana Yanga baada ya kufungwa.
Haya, hebu niambie. Stephane Aziz Ki jana amekosa penalti. Kulikoni?
Aziz Ki katika maelezo ambayo nimeyapata, ile jambo ni kwamba Aziz Ki ameamua kufanya makusudi. Amefanya makusudi ili kuonesha wana Yanga yuko naye pamoja. Unanielewa eh?
Ina maana amehujumu klabu.
Ndio maana amehujumu klabu ili amekosa makusudi.
Ah, kaka samani.
Bila samani.
Habari ya saizi?
Safi kwema.
Ah, salama aisee. Samani, nimekuja Dar es Salaam hapa nauliza sehemu ya kulala.
Na sehemu ya kulala, sehemu ya kulala kupumzika.
Eh. Sehemu ya kupumzika pamoja na kulala ndugu.
Kama Mungu kakuongozamo, kwa sababu hapa ndipo kuna hoteli nzuri ya kulala na kupumzika.
Ndio. Inaitwaje hiyo hoteli?
Hoteli panaitwa kwa Ndeka.
Ah, Ndeka Hoteli.
Inaitwa Ndeka Hoteli. Ndeka Hoteli ni sehemu nzuri ya kupumzika kabisa.
Ah, pana haja ya kwenda na bodaboda?
Hakuna haja kuna kama Mungu kakuongoza ni hapo tu mbele.
Kumbe jirani tu hapo.
Hapo hapo Ndeka Hoteli unalala, yani hapo ni sehemu ya kupumzika vizuri.
Ndio.
Kwanza utembee kwa ngazi kwenda juu.
Ndio.
Hautembeage kwa ngazi.
Unatembea na lift.
Una lift mpaka juu. Kuna lift ya
Aisee, hiyo ndio sema mnayependa aisee, sema ninayependa.
na hapo kwa Ndeka bwana, vimaji vya kuoga ni vya moto moto kidogo.
Eh. Ndio, ndio.
Chai ya maziwa asubuhi.
Huduma nao nzuri nzuri.
Twende tu hapo, sio mbali sana mno.
Huduma zao ni nzuri.
Yaani huduma ni nzuri sana kwa Ndeka hapo hoteli.
Kweli eh?